Mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel Ten Plus kama kituo chako bora kabisa. Ni kukaribisha katika habari ya kutwa nzima leo ukiwa nami Lulu Hali, lakini hapo baadaye tutakuja kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani akija hapa kutupasha zaidi. Lakini katika upande wa lugha ya alama niko na Onesta Molel ambaye usiku huu leo ndio anatutafsiria habari ya siku hii ya leo. Karibu mtazamaji. Kwa kwanza tuanze huko Alaska ambapo Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump wamemaliza mkutano wao wa kilele huko Alaska bila kufikia mwafaka wa haraka kuhusu mzozo wa Ukraine, ingawa wamekubaliana kuendelea na mazungumzo. Mwanahabari wetu anatujuza zaidi.
Baada ya kikao kilichodumu kwa takriban saa 3 nchini Marekani, Rais Trump amesema hawakufanikisha kufikia makubaliano japokuwa wamepiga hatua nzuri. Putin pia alieleza mkutano huo kama mahali pa kuanzia kwa utatuzi wa mzozo, huku akisema uhusiano wake na Trump ni imara, lakini alisema Urusi inahitaji sababu za msingi za mzozo huo zitatuliwe kwanza, na akaonya Ukraine na Ulaya hazipaswi kuhujumu mazungumzo hayo. Kwa upande wake, Trump alisema matokeo makuu ya mkutano huo ni kuibuka kwa nafasi ya kweli ya amani, na alieleza nia ya kukutana tena na Putin hivi karibuni ili kuendeleza mazungumzo hayo. Ujumbe wa Urusi uliambatana waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa fedha Anton Siluanov, mshauri wa Kremlin Yuri Ushakov na mjumbe wa kiuchumi wa rais Kirill Dmitriev. Kutoka Marekani waliungana na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, waziri wa fedha Scott Bessent, waziri wa biashara Howard Lutnick, mjumbe maalumu Steve Witkoff na mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe. Shabani Mpute, Channel 10 Plus.
Naam, shukran sana Shaban Mpute kwa taarifa hiyo. Wakazi takriban 1250 wa kijiji cha Muhoji kata ya Bugwema wilayani Musoma mkoani Mara wamesema wataondokana na magonjwa ya mlipuko yaliyokuwa yakisababishwa na matumizi ya maji yasiyo safi na salama baada ya serikali kutoa zaidi ya shilingi milioni 208 kwa ajili ya kuchimba visima virefu. Musa Makali kutoka Mara anatueleza.
Ni asubuhi na mapema Mwenge wa Uhuru unakabidhiwa hapa katika halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara baada ya kuhitimisha mbio zake katika mji wa Bunda,
ambapo itakagua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2.5,
kisha kuzianza mbio miradi kuifikia. Na hapa ni mradi wa maji Bugoji unaowekewa jiwe la msingi. Wakazi wa eneo hili wanasema walikuwa wanalazimika kutumia maji pamoja na mifugo.
Mradi huu umefikia asilimia 75 ya utekelezaji. Aidha, kioski hiki cha Muhoji kinasaidia wananchi wapatao 1250 kupata huduma ya maji safi na salama.
Tulikuwa na shida sana na maji, sasa hivi ametusaidia. Tulikuwa tunakunywa maji ya Ramboni, lakini sasa hivi tunamshukuru, tunakunywa maji masafi.
Maji tunatumia ni pamoja ambayo mifugo tunachangia pamoja na mifugo. Kwa hiyo maji salama ya kuweza kupatikana kwa ajili ya kusaidia binadamu.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Ismail Ali Ussi akazungumza kisha kuweka jiwe la msingi katika mradi huu.
Na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeweza kuridhia kuweka jiwe la msingi juu ya utekelezaji wa mradi huu ili sasa uendelee na huduma bora kwa kutoa kwa wananchi wa Muhoji ili na wao waone kwamba kweli Daktari Samia ametenda na ameweza kutekeleza juu ya sekta yetu hii ya maji.
Mradi mwingine ni wa ujenzi wa daraja unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 148.5 unaotekelezwa na TARURA katika daraja linalounganisha vijiji vya Masinono na Kinyang'erere.
Umerahisisha mawasiliano kati ya vijiji vya Kinyang'erere na Masinono na wilaya ya Bunda na usafishaji wa mazao ya kilimo na biashara kwenda sokoni, kupunguza utoro kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari hasa kipindi cha masika.
Na eneo hili kwa sasa linapitika bila tatizo.
Mvua ilikuwa ikinyesha hapa panajaa ni mto imejaa mpaka ziwani.
Daraja likazinduliwa.
Na mimi nina imani leo hii hata ije mvua ya aina gani, wananchi wataendelea kupita katika daraja hili na bila ya shaka ya aina yoyote.
Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu ni kauli mbiu inayobeba Mwenge wa Uhuru 2025. Kutoka hapa halmashauri ya wilaya Musoma hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wawekezaji wazalendo kuzitumia fursa za uwekezaji zilizopo nchini, kwani wataendelea kuweka mazingira bora zaidi ili wawekezaji wa ndani waweze kushindana na wawekezaji kutoka nje. Mwanahabari wetu anatusimulia.
Ni katika ufunguzi wa hoteli yenye hadhi ya nyota tatu ya Zan Breeze iliyopo wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, uwekezaji wake ukifanywa na wawekezaji wazawa. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa hoteli hiyo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anasema serikali itaendelea kuweka mazingira bora zaidi ili wawekezaji wa ndani waweze kushindana na wawekezaji kutoka nje.
Serikali imeweza kutunga sheria mpya ya uwekezaji ya Zanzibar ya mwaka 2023 ambayo imeweza kuwalinda wawekezaji wazalendo kwa kuwawekea viwango vidogo vya mitaji ili waweze kuwekeza katika sekta hii ya utalii. Hivi sasa sheria inawatambua wale wote ambao uwekezaji wao unafikia thamani ya dola za Kimarekani 100,000 kuwa ni wawekezaji wazalendo, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo mwekezaji mzalendo alitakiwa awe na mtaji usiopungua dola za Kimarekani 500,000 katika sekta ya utalii na dola 300,000 katika sekta nyingine za kiuchumi. Hali hii ya sasa imeweza kufungua milango kwa wazawa wengi kuweza kushiriki kikamilifu katika biashara ya utalii na hatimaye kuchangia kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa sera ya utalii kwa wote hapa nchini.
Aidha, Rais Mwinyi anasema dhamira ya serikali yake ni kuifanya Zanzibar kuwa ni miongoni mwa kituo bora na chenye kuvutia utalii na watalii barani Afrika.
Serikali itaendelea kuleta mabadiliko katika mifumo ya sheria na uendeshaji kwa lengo la kuhakikisha kuwa biashara na shughuli za uwekezaji zinazidi kuimarika na kuleta manufaa kwa wananchi. Katika sekta ya uwekezaji, serikali imeimarisha mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar kuwa ni kituo kimoja cha kutoa huduma kwa wawekezaji, yani one stop center, ambapo huduma za usajili wa miradi zimeboreshwa kwa kutumia mifumo ya kielektroniki. Hivi sasa mwekezaji anaweza kupata cheti cha uwekezaji ndani ya saa 24 ikiwa amekamilisha taratibu zote zinazotakiwa.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Sharif Ali Sharif anasema kazi kubwa iliyofanywa na Rais Mwinyi katika kuvutia uwekezaji ni ya kupigiwa mfano.
Hakuna ambaye hayaoni tena, wala hatuna haja ya kusimama kwenye viriri tukasifia kafanya hivi kafanya hivi, yanaonekana wazi wazi, kweli si kweli?
Ufunguzi wa mradi huo wa hoteli yenye majengo 6 na vyumba 30 umegharimu bilioni 10 fedha za Kitanzania. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Takriban watu 30 wamefariki dunia na zaidi ya 1000 kujeruhiwa katika ajali za barabarani zilizohusishwa na sherehe kubwa za kidini nchini Senegal. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Kulingana na Kamanda Yatma Dieye, mkuu wa idara ya habari na masuala ya umma wa Brigedia ya Zimamoto wa Kitaifa, jumla ya ajali 270 za trafiki zilirekodiwa tangu Jumatatu Agosti 12, magari mengi yakihusishwa na kusafiri kwenda na kutoka Touba. Mnamo 2024 takribani watu 700 walikufa katika ajali za barabarani huko Senegal na asilimia 90 za ajali mbaya zilitokana na makosa ya kibinadamu. Siku ya jana Ijumaa Agosti 15, viongozi wa Senegal walitoa wito wa haraka wa kufuata sheria za trafiki. Hali hii inahitaji kufuata kikamilifu kwa kanuni za trafiki, Kamanda Dieye alisisitiza, akisema kuna hitaji la haraka la uhamasishaji wa pamoja na uwajibikaji barabarani, huku serikali ya Senegal ikisisitiza lengo lake la kupunguza ajali za barabarani kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2030. Zaidi ya watu milioni 6 walikusanyika Touba, karibu kilomita 150 kaskazini mwa mji mkuu Dakar, mapema wiki hii.
Hafla kubwa ya Majal ya Touba inaadhimishwa kila mwaka na Mouride Brotherhood, madhehebu ya Kiislamu ya Sufi, kwa heshima ya mafundisho na urithi wa mwanzilishi wake Sheikh Ahmadou Bamba. Hafla hiyo inaadhimishwa kukamatwa kwake na kufukuzwa kwake na viongozi wa kikoloni wa Ufaransa kwenda Gabon mnamo Agosti 12 mwaka 1895. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Naam, shukran sana Esther Mtebe kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, huko nchini India takriban watu 60 wamefariki dunia hadi sasa, huku zaidi ya 100 wakiwa hawajulikani walipo kutokana na mvua zinazonyesha. Tupate undani wa taarifa hii.
Tukio hili limetokea ghafla wakati wananchi walipokuwa kwenye mgahawa wa kijamii wakipata chakula, ambapo maji yakazuka ghafla na kusomba watu pamoja na mali zao. Miundombinu mingi imeharibiwa ikiwemo nyumba, magari, maduka na barabara, jambo ambalo limezua juhudi za haraka za uokoaji. Vikosi vya NDRF na jeshi la polisi vimepelekwa eneo la tukio, lakini kazi zao zimekuwa ngumu kutokana na hali mbaya ya hewa na maporomoko ya ardhi. Serikali ya India imetangaza msaada wa dharura kwa waathirika na kutoa rambirambi kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, ambapo wataalamu wa mazingira wameonya kuwa ongezeko la matukio ya aina hii lina uhusiano wa karibu na mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo milima ya Himalaya sasa inapokea mvua kubwa kuliko kawaida, hivyo kuongeza uwezekano wa mafuriko na maporomoko ya ardhi. Mafuriko haya yameacha huzuni kubwa kwa taifa la India, huku operesheni za uokoaji na misaada ya kibinadamu zikiendelea ili kuokoa maisha na kurejesha hali ya kawaida. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10 Plus.
Naam, shukran sana Witness Ngalawa kwa taarifa hiyo. Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG limesimika viongozi wapya zaidi ya 200 wa ngazi wa askofu, makamu askofu na makatibu wa kanisa, huku likiwataka kuhubiri amani, upendo na mshikamano, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa linajiandaa na uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Taarifa zaidi na Amani Mbando anatueleza.
Ibada ya kuwasimika viongozi hao imefanyika jijini Dodoma katika kilele cha baraza maalum la waangalizi wa kanisa na kuongozwa na mwenyekiti wa baraza ambaye pia ni makamu askofu wa kanisa la TAG Magnus Mhiche.
Katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili, Mungu akubariki na kukupa hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa kanisa hilo Mchungaji Joseph Marwa amesema viongozi waliosimikwa ni wa nafasi mbalimbali ambao watalitumikia kanisa kwa kipindi cha miaka 5 kutoka sasa.
Siku ya leo kumekuwa na kusimikwa viongozi wa nafasi mbalimbali za utendaji katika kanisa letu, ngazi ya uaskofu, ngazi ya makamu askofu, ngazi ya makatibu na watunza hazina na kamati za idara na huduma wanaotumika katika nafasi mbalimbali. Zaidi ya watumishi 200 wamesimikwa siku ya leo. Tunamtazamia Mungu ya kwamba kutakuwa na wakati wa mafanikio makubwa katika kipindi hiki tunapopata viongozi wapya watakaoenda kusimamia kazi ya huduma na utendaji wa kanisa letu katika kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho katika awamu hii ambayo iko mbele yetu.
Baadhi ya viongozi waliosimikwa wameeleza kazi walionayo ndani ya jamii na kanisa, hasa ya kuhubiri amani, upendo na mshikamano ili kuendelea kuwa na taifa lenye umoja kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.
Tunayo sababu ya kuifanya jamii iweze kumjua Mungu, iweze kuishi maisha ya uadilifu, maisha ya uchamungu, maisha ya kumpenda Mungu ili tuweze kuwa na amani. Na katika vipindi kama hivi pia ambavyo tunaelekea kwenye maeneo kama uchaguzi mkuu, sisi kama viongozi wa dini ambao tumewekwa wakfu, tunayo sehemu kubwa ya kuhubiri amani katika taifa letu na kuhubiri upendo katika taifa letu, ili watu wote wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu waweze kuishi kwa amani na tuweze kufanya mambo yote ambayo yanastahili kufanyika kwa utulivu katika uchaguzi mkuu ambao uko mbele yetu kwa amani, ili tuweze kuendelea kuishi katika namna ile ambayo Mungu amekusudia.
Tunaendelea kushuhudia na kuona kanisa letu la Tanzania Assemblies of God linapanuka sasa.
Na hatimaye jimbo jipya la Ukerewe limeweza kuzaliwa, na mimi kama askofu wa kwanza ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia na tutaendeleza kazi ya Mungu na pia tutaendelea kuliombea taifa letu amani.
Baraza hilo ambalo limeketi kwa siku 5 kuanzia Agosti 11, pamoja na mambo mengine, wajumbe wake wametumia muda huo kuliombea taifa na viongozi. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi kimetangaza rasmi majina 152 ya wagombea wa nafasi za udiwani watakaoshiriki katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM mkoani Lindi, Patrick Magarinja, amesema kuwa wagombea wote 152 waliopitishwa katika kura za maoni wameidhinishwa kuwa wagombea rasmi wa chama hicho.
Mkoa wetu wa Lindi katika kata zote 152 kama mwongozo ulivyoelekezwa wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na wagombea wetu wote ambao waliongoza kwenye kura za maoni, wagombea 152 kutoka katika kata 152 za mkoa wa Lindi, wote wameteuliwa kugombea nafasi za udiwani kwenye kata hizo. Tunawaomba wanachama wetu ambao hawakupata nafasi ya kuteuliwa kwa namna moja au nyingine wasikate tamaa. Mchakato ulikuwa ni wa kidemokrasia, na katika demokrasia siku zote kwamba wengi wape, wachache wapewe nafasi. Sisi tumezingatia maoni ya wananchi kwamba wananchi wanamtaka nani.
Magarinja amebainisha kuwa mchakato huo umezingatia maadili, vigezo na taratibu za chama, huku akiwahimiza wagombea wote kuendelea kushirikiana kwa ajili ya ushindi wa kishindo wa chama katika uchaguzi ujao.
Wasiwaone kwamba walioteuliwa kwamba ni wadhaifu au hawastahili. Uongozi anatoa Mwenyezi Mungu na Mungu anapanga, binadamu tunaamua. Na katika uchaguzi wowote lazima kunakuwa na mtu ambaye aliyoshinda. Kwa hiyo ni waombe wanachama wa Chama Mapinduzi tuendelee kuwa watulivu, tushirikiane kwa pamoja, na sisi kama chama tumejipanga kuhakikisha kwamba tutafanya kampeni za kistaarabu pasipo kuviathiri vyama vingine. Tutatumia majukwaa ya kisiasa kunadi sera na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Lakini hatuko tayari kuona kwamba mtu anatuchafua, lakini tunachotaka uchaguzi wetu uendelee kuwa na amani katika mkoa wetu wa Lindi. Vyama vingine pia vina haki ya kushiriki, na sisi tunawakaribisha ulingoni waweze kushiriki kwenye uchaguzi, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko tayari kuingia ulingoni.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Lindi, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.
Na mtazamaji, tukitoka huko Lindi tuelekee mkoa wa Manyara ambapo Chama cha Mapinduzi kimetangaza kupitisha watiania wa nafasi za udiwani kwenye kata 140 kati ya kata 142, ambapo kimewaonya wagombea waliopitishwa kutokufanya makosa ya kikanuni na taratibu za chama na serikali katika majukwaa ya kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Ripoti kamili na mwandishi wetu Elia Kimani anatueleza.
Tangazo la kukamilishwa kwa mchakato wa uteuzi wa wagombea hao limetolewa na katibu wa siasa, itikadi, uenezi na mafunzo ya chama hicho mkoa wa Manyara, John Nswalile, wakati akizungumza na vyombo vya habari juu ya kukamilika kwa mchakato huo ngazi ya udiwani.
Mchakato umekamilika. Chama cha Mapinduzi kimefanya mchakato kwenye kata zote 142 na mpaka sasa tunavyozungumza wanachama wa Chama cha Mapinduzi 140 walioongoza kwa kura wameteuliwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Manyara iliyoketi tarehe 13 mwezi wa 8 huu mwaka 2025. Kwa naomba nitoe tahadhari kwa hawa walioteuliwa. Waache majigambo, tuache masuala ya kujigambagamba na kugambiana na masuala ya kujisifia sifia. Haya mambo yataondoa umoja wetu. Tunatakiwa kuwa kitu kimoja mara moja. Watia nia wote, wagombea wote wanatakiwa kuwa kimoja. Sasa tunakwenda kukipigania chama chetu cha Mapinduzi.
Nswalile amesisitiza kwamba chama hicho hakitasita kumchukulia hatua mgombea yeyote atakayekiuka taratibu za chama hicho kwenye majukwaa, ikiwemo kutumia kashfa na lugha zenye viashiria vya kugawa wananchi.
Kama mtu ataendelea atafanya makosa, ataendelea kukigawa chama, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Kwa hivyo wanachama wote waendelee kuwa watulivu, waendelee kushirikiana na chama kupanga mikakati ya kushinda.
Kata mbili ambazo zijakamilisha mchakato wake mkoani hapa kwa sababu mbalimbali, kulingana na John Nzwalile, ni kata ya Patimbo iliyopo wilaya ya Kiteto na kata ya Lebosileti iliyopo wilayani Simanjiro. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China imeadhimisha miaka 80 ya kumbukumbu ya ushindi wa vita vya upinzani vya watu wa China dhidi ya uvamizi wa Japan na vita vya kidunia vya kupinga ufashisti pamoja na kumbukumbu ya miaka 80 ya kurejeshwa kwa Taiwan katika nchi yake mama ya Uchina na kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Tupate undani wa taarifa hii.
Balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjin akizungumza katika hafla fupi iliyofanyika jijini Dar es Salaam amesema katika hatua hiyo muhimu ya kihistoria, ubalozi wa China nchini Tanzania umeandaa maonesho ya picha halisi kwenye jumba la makumbusho ya taifa ya Tanzania na kuonyesha picha 60 za vigae vya thamani kwa ajili ya kumbukumbu ya kihistoria, kuenzi mashujaa walioanguka, kuenzi amani na kujenga maisha bora ya baadaye. Amesema katika kulinda na kusahau historia mbaya, China inaendelea na mahusiano mazuri na nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania ambayo imekuwa ikishirikiana katika ukuaji wa uchumi.
UN General Assembly Resolution 2758 adopted in 1971 with the joint efforts of friend countries, including Tanzania, fully reflects the solemnly affirmed the One China principle. That is, there is only one China in the world and Taiwan is part of China. The resolution brooks no challenge to its authority.
Mgeni rasmi katika tukio hilo alikuwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Balozi Daktari Pindi Chana, ambaye ameeleza mahusiano ya Tanzania na China huku akitoa pongezi kwa ubalozi wa China nchini Tanzania kwa kuwa na ushirikiano mzuri.
The commemoration of the 80th anniversary of the victory of the Chinese People's War of Resistance against the World Anti-Fascist War and the restoration of Taiwan to China is not merely a marker of history, it is a reminder of the resilience, courage, and unity of the people in the face of oppression.
These partnerships are a testament to the enduring friendship and cultural cooperation. We deeply value the embassy's continued interest in working with us, and we invite all friends of the National Museum, including other foreign embassies, to use our spaces for cultural, educational, and commemorative events.
Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ndio inayotupa wasaa wa kwenda kupata mapumziko mafupi, ila tukirejea muda mfupi ujao tutakuja kujiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel Plus, endelea kusalia nasi.